Ongea peke yako wewe.
Maria.
Unaanza kuwa chizi ni mapenzi.
Maria apokei simu.
Sana unalia.
Niko serious.
Unaanza kuwa teja mshikaji wangu.
Niko serious. Chukua simu mwenyewe jaribu hapo uone kama unapatikana. Umeona? Hivi Maria kweli ni mtu wa kunizimia kweli mimi simu?
Mama! Mama! Hello? Hello, Dr. Victor. Mimi ni Eric rafiki Chris. Naomba uje nyumbani hapa haraka, kuna matatizo kwa kina Chris. Mama!
Nisaidie kuvuta shuka kidogo.
Kwani
Okay.
labda dokta, ni kitu gani umegundua kwa mwanangu? Nini kinachomsumbua?
Okay. Mama, kwa sasa hivi naweza kusema kijana wako amepata mshtuko na ndio imepelekea kuwa katika hali hii. Ila empata kuketi tuzungumze kidogo. Ni hivi mama, tatizo hili unaweza ukasema ni dogo kwa upande mwingine, ila kwa upande mwingine pia ni kubwa, kwa sababu inaweza ikapelekea hali kuwa mbaya zaidi. Ni hivi, huyu kijana anaonekana na msongo wa mawazo kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana inamsababisha apate high blood pressure. Kwa hiyo ingekuwa vizuri zaidi ukamtafuta professional kwenye kumshauri, kwa sababu anaonekana na msongo wa mawazo ndio inapelekea kupata high blood pressure. Kwa hiyo ukifanya hivi inaweza kumsaidia, kwa sababu huwezi kwenda hospitali ukaomba dawa, eti naomba dawa ya kuondoa mawazo. Hakuna dawa ya mawazo zaidi ya ushauri. Kwenye kumsaidia zaidi, nafikiri inabidi awe anapata time ya kutosha kuwa anajichanganya na marafiki zake, kama hivyo wewe mnakuwa mnapiga stories na nini, ili kumtoa katika hii hali ambayo anayo na asiweze kukumbuka ile ambayo inamsababisha kuwa na pressure kama hivi. Kwa hiyo hii itakuwa ni tiba mbadala pia.
Na labda kama nitakuwa nimetekeleza hayo ambayo unaniambia, mtoto wangu anaweza kurudi katika hali yake ya kawaida.
Exactly mama. Yaani utashangaa mwenyewe.
Dokta, mimi nashukuru kwa ushauri wako
Usiwaze.
na nitajitahidi kuzingatia ambayo umeniambia.
Mungu atakubariki mama.
Amina. Asante sana dokta.
Okay, basi sina budi kusema kwaheri.
Dokta, nakushukuru.
Mungu atawabariki.
Nakushukuru sana kwa msaada wako.
Nashukuru sana mimi pia.
Karibu tena.
Ay, labda nikuage mama, nikuache na mgonjwa. Niendelee kupatia salama. Okay bwana. Haya.
Haya dokta.
Okay, ila msisahau kumpa maji ya kutosha.
Aha.
Mara kwa mara na exercise like that.
Nashukuru sana dokta.
Haya.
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 Chris. Chris. Unajisikiaje sasa hivi?
Maria.
Pumzika kwanza.
Napenda kwa Maria.
Pumzika kwanza kidogo upate nguvu.
Chris.
Chris. Pumzika kwanza upate nguvu kidogo.
Hodi. Hodi tafadhali.
Karibu.
Asante sana. Asante sana.
Karibu.
Asante sana. Habari za hapa?
Nzuri, habari yako?
Salama.
Ndio dokta, sawa.
Ndio mimi nimekuja kumwona mgonjwa.
Nashukuru. Karibu.
Asante sana mama, asante.
Mungu
Hello Chris. Jina langu naitwa Sarah. Nilipata maelezo kutoka kwa daktari ambao ulikwenda kumuona na nimepitia katika your whole records kwenye ile file kuangalia ni nini hasa kilikuwa kinakusibu ama ulikuwa na kitu gani. Lakini to my experience na vipimo ambavyo nimeshirikiana na wenzangu madaktari wengine kunisaidia na kujua matatizo nini, baada ya kupata habari kamili, kiukweli kwamba you don't have any problems at all in medical terms. That means that kuna vitu ambavyo vinakusibu, una matatizo yako ambapo probably labda una matatizo ya kibiashara au pengine una matatizo ya relationship au pengine mambo ya kifamilia. Sasa ni wewe tu ambaye unaweza ukanieleza mimi kusudi nielewe, nione from there nitaanza kukusaidia kivipi ama tutakwenda kiasi gani kuona kwamba tutasaidiana vipi. Sasa it's only you ambapo ukiniambia ukweli mimi nitajua jinsi ya kukusaidia zaidi, just for a start from there.
Yaani sijui niseme vipi, lakini naweza kusema usiombe ukapenda ambapo upendwi.
Okay, so to my experience, my best of my knowledge, that means you're talking about relationship. Are you in a relationship?
Siwezi kusema niko kwenye relationship, lakini naweza kusema I'm trying to give someone my love but she's not giving me back her love. So that's not a relationship.
Okay, lakini that means kwamba kuna uhusiano kati ya wewe na mtu mwingine na wewe mwenyewe ambaye alikuwa ni mwanamke, kwa sababu umeongea something dealing with love. Kwa hiyo I do believe kwamba lazima itakuwa kwenye, not, siwezi kusema lazima sana, lakini kwamba utakuwa kwenye relationship. That's the way naweza nikai frame the whole picture. Sasa to my only advice, kwa sababu hii kazi ambayo nimefanya nimeshafanya for many many years and I've come across so many problems like exactly what you really do have. And to be honest with you, by you sleeping here, you are making the situation more worse. I do believe you've got your only responsibilities, una kazi zako zingine za kufanya na biashara zako zinakwenda. Kwa hiyo kuwa kitandani hapa wewe haitakusaidia. And my suggestion to you, I will strongly advise you go and face up this girl ambapo you're so much interested na yeye. You try to talk to her about this problem, and then from there we'll continue. Okay, Kristen, time is really running out, so this is my card. I'm available in the country at the moment. You can call me at any time. Please just think about that. When you have anything, just give me a call at any time, and please feel free. But for now, you're a man. Come on, get out and just got lots to do in this country.
Wewe Eric.
Yeah.
Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza, hebu nisikilize ninachokiongea. Unampeleka wapi hali unajua kama wewe mwenzio anaumwa?
Aenda kumwona Maria mama.
Anaenda kuimaria katika hali kama hiyo, lakini jamani.
Mama niko naye atarudi salama kila kitu.
We Chris wewe.
Mama nitakuja naye kwa mimi.
Chris!
Karibuni wakina baba. Karibuni sana.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Salama. Mama mimi naitwa Eric na huyu rafiki yangu anaitwa Chris.
Ndio. Oh, sawa, vizuri sana. Nafurahi kuwafahamu.
Sisi pia mama.
Mimi ni Mama Maria.
Ya.
Najua mnanifahamu kwa sababu mmefika wenyewe mpaka hapa ndani labda.
Sawa sawa mama.
Karibuni sana na baba.
Asante sana. Kuna tatizo kidogo ambalo rafiki yangu Chris yuko nalo, na ndio maana tumekuja hapa ili aweze kuelezea.
Ndio.
Nafikiri atakuelezea zaidi mwenyewe. Chris.
Mbona anaonekana hayuko sawa?
Ya, hayuko sawa, ndio maana nasema mwenyewe atakuelezea kile ambacho kinamsumbua.
Sawa.
Chris, ongea na mama.
Baba.
Naitwa Chris.
Ndio.
Nilikuwa nataka nikuombe kitu.
Mbona unapiga magoti baba? Eh?
Nilikuwa
Chris, sema msikilize tu.
Sawa.
mimi nampenda sana Maria.
Eh?
Nampenda sana Maria. Na ndio maana niko hivi. Kutoka nyumbani naumwa.
Ndio.
Lakini nimesema nije na hali hii kwa sababu ya Maria. Nampenda sana. Na sina nia mbaya wala sina nia yoyote potofu ya kuwa na yeye. Mimi nampenda kwa dhati. Tumeanzisha naye uhusiano kama wiki hivi au wiki mbili. Anakuwa haeleweki, leo yuko hivi, kesho yuko hivi, kesho yuko hivi. Yaani anakuwa ananiumiza sana, ndio maana na mimi niko katika hali hii.
Sawa. Lakini desturi zetu si ungetuma mtu kuliko kuja wewe mwenyewe.
Ni kweli mama, lakini kutokana na hali ambayo alikuwa nayo, kwa sababu hali ilikuwa ni mbaya zaidi, alikuwa ni mgonjwa ambaye hata hajiwezi. Daktari kaja kwa, lakini hakuwa na msaada. Kwa the only option ikawa ni kuja naye mwenyewe aje kuzungumza naye japo kidogo atasaidia kukaa katika hali nzuri. Alafu hizo procedures zingine zitafuatia baada ya mambo kidogo yakawa yamekaa sawa. Naomba msaidie tu mama, maana hali inasumbua hata nyumbani kwa napata lift kabisa.
Mama, mimi nilikuwa nakuomba uongee naye.
Isije kuwa vijana nyie utapeli wenu huko, mmeamua tu kuja hapa kunifanyia mambo yenu, mmeamua huko mmeyapanga panga.
Hapana.
Hapana mama, ndio maana nimekuja mpaka hapa na hali hii. Nimeamua nije hapa nikuface wewe mama yake.
Yeah. Naomba tumsaidie mama japo.
Sawa. Nimekuelewa. Kwa maana hiyo, yani uko tayari kuwa naye kama mke na mume?
Mm. Ndio mama.
Eh?
Ndio maana mama tumekuja kwako hapa.
Uhakika kabisa na sio kumchezea.
Hapana mama, nia yangu sio mbaya.
Sawa, kama nilivyo nimekuelewa mwanangu. Basi nyanyuka upumzike ukae hapo.
Chris ndio pesa.
Msaidie.
Taratibu.
Pole sana babangu.
Mambo.
Karibu. Mambo.
Mambo dada.
Safi za Karibu.
Mzima. Umekaa dada yangu umesimama? Umekaa? Ah, unatisha.
Kuna vituko eh.
Si Maria nimemkuta?
Maria, hivi Maria yuko wapi?
Maria yuko ofisini.
Ofisini. Atakuwa yuko ofisini.
Kwani?
Eh.
Basi naomba uniitie.
Haya, hamna tatizo.
Ah.
Maria
Mama.
Salama.
Mzima.
Karibu.
Kwa na shida nawe kidogo, tunaweza tukaongea.
No, nipo kazini.
Naomba dakika 5 zako tu.
No. Dakika 5 ni chache kwako, lakini kwangu ni nyingi. Nipo kazini. Tafute baadaye.
Huwezi ukapata hasara kwa kunipa dakika 5.
Naomba nitafute baadaye, nipo kazini, okay?
Naomba dakika 5 tu.
Okay, nakuja.
Shigama. Makubwa. Haya makubwa. Huyu si ndio alofanya kila wanaume ulofu.
Naomba vinegar na calculator.
Unganishe pamoja.
Hello.
Na calculator.
Kaka, inakuwaje? Mbona fasta fasta hivi kaka?
Ha?
Nakupata naona bora.
Ah.
Ah, kaka.
Mm.
Mkutano wa leo uko poa sana.
Mm.
Na tena hasa pale ulipotoa ile point ya kukopesha wafanyakazi magari.
Mm.
Ah, yaani pale chini kila mtu ile happy, unajua ni ile furaha kishenzi. Hongera sana kaka.
Kama hiyo motisha tu.
Yeah. Ila wakati unaongea yani kama haukuwa poa hivi. Is there any problem labda?
Hamna tatizo lolote, uchovu tu.
Oh. Anyway, sasa muda wa lunch twende tukapate basi kama vipi?
Mm.
Eh, au?
Ah, mi leo lunch leo.
Kwa nini?
Sidhani. Leo na date na my honey.
Date?
Yeah.
Eh? Haya bwana wenye nao. Ila leo si ndo first lunch yenu nyinyi?
Ndio maana nikasema date.
Haya bwana kaka, kila la heri.
Ah.
Poa poa.
Asante.
Ila karudi nitakucheki basi nikirudi, au sio?
Hamna shida.
Poa poa na.
Sasa leo hatushuki jamani. Eh? Chris. Hebu acha vituko bwana, twende ndani, twende, twende, twende baba. Twende. Zima basi twende. Na shuka. Leo mna mbwembwe. Kazi kweli kweli. Wewe una nini lakini? Au ndo njaa? Mama hebu mwagie magimbi huyu.
Chris. Una nini babangu?
Kuna mtu ameniuzi.
Yaani Chris mwanangu kuudhiwa na mtu mpaka umsahau mama kumsalimia. Kweli.
Shikamoo mama.
Mpaka nikuombe babangu.
Naomba basi unisamehe. Kwa hiyo
Pole, marhaba.
unisamehe.
Nakusamehe mwanangu.
Kweli mapenzi yanaiba mapenzi, mapenzi yanaiba mapenzi. Mwanaume kaa zezeta, baba begi utajibeba mwaka huu. Maria chombo. Maria chombo, yani mwenye namsamkiaga nikimfunguliaga geti kwa pale kati nikimuona yani. Oh, koti za saizi, mambo vipi? Nilikumisi, kumbe upo hivyo. Mimi sasa nazo kitu kimoja. Nakwambia mimi chombo, mimi Mwislamu. Sema ndo vile tu mimi najua Maria ananipenda for real, ni Maria ananipenda nini, ampendi Chris, yani hapa mimi najua hata Kikoti. Sema ndo vile tu anashindwa kuniambia nini. Awe wazi tu, mbona mambo ya kawaida, mbona Kikoti nimekupenda. Kikoti mimi ndo nini fresh. Nini naacha kazi hapa. Kuacha kazi na Kikoti na mimi mawazo yangu, si nitakula polisi. I said. Sasa nahisi hiyo itakuwa ni kuhusu. Kumbe naongea peke yangu hapa. Koti naye na mambo.
Mambo Maria.
Oh.
Asante. Chris ameniagiza nije kuchukua tutoke siku ya leo.
Me?
Yeah, Maria.
Okay. Tutoke out.
Yeah.
Chris amekuagiza uje unichukue mimi tutoke out.
Chris ndiye ameniagiza hivi, sasa sijui ninyi wenyewe kama mliongea nini.
For what? Mimi niko kazini unakuja kunichukua tutoke out. Ameanzaje? Amesikia mimi sina kazi?
Yeye hakujua kama hauna kazi ndio maana akanituma nije kukuchukua.
Basi wewe uliotumwa na yeye aliyekutuma hamna akili. Mnatakiwa muangalie kwanza na mtu mwenyewe mnayekuja kumfuata kwa ajili ya huo upuuzi wenu. Mimi huwezi kunifuata tu kuniambia tutoke. For what? Na mimi niko kazini.
Sasa ambaye hana akili sio mimi, ni yeye Chris aliyenituma. Sasa mimi pia nafuata maelekezo aliyonipatia Chris. Sasa unavyoongea hivyo unakuwa unakosea. Chris ndiye ambaye hana akili na si mimi.
Fine. Nimeupata ujumbe wako.
Yeah.
Just leave.
So, tunatoka wote. Fine. Siku njema.
Stupid.
Ukoaje mwanangu?
Poa, mbona hujaja na Maria?
Maria kagoma mwanangu. Jaribu kumwambia shenzi kagoma.
Kagoma?
Yaani bado nusu tugombane. Chris? Chris?
Mama, yaani mimi Maria simuelewi kabisa.
Unaposema umuelewi unamaanisha nini? Hebu fafanua kwanza. Sikiliza Chris, nikwambie. Tambua wewe ni mtoto wangu. Mtoto wangu niliyekuzaa. Alafu napenda nikufahamishe kwamba ingekuwa vizuri endapo kwamba nikiongea kitu ukifanyie kazi. Hivi tutakuwa tufanye kazi humo ndani? Kila siku tutakuwa tunakaa vikao kumzungumzia Maria, Maria, Maria kila siku. Chris, unashindwa kufanya kazi sasa hivi. Unashindwa kupanga lolote sasa hivi. Alafu tambua kwamba mapenzi usipoangalia yanaathiri kiakili. Achilia hivyo. Wengi walikufa kwa sababu ya mapenzi. Wapi unakoelekea wewe? Wapi Chris?
Sasa mama, wewe unataka mimi nisubirie mpaka lini? Umri wenyewe unaenda.
Mimi napenda sana mwanangu ufunge ndoa. Sana tu. Na mimi natamani siku moja niitwe bibi. Lakini sio kwa mwelekeo huu. Hebu angalia jinsi gani unavyomhangaikia binti. Na mpaka leo amekupa jibu gani? Niambie. Labda nikuulize kitu tu mwanangu. Unataka kuniambia kwamba katika hii nchi yetu hii hakuna binti mzuri zaidi ya Maria?
Yaani I wish mama, yani wewe ndio ungekuwa uko ndani yangu. Ndio ungejua yani mimi najisikia vipi na Maria.
Natambua mwanangu jinsi gani unavyonipenda. Sio kama sijui. Lakini ikiwa kila siku namhangaikia na hajakupa jibu lenye msingi, unafikia mwisho wa siku utaamua nini? Au mwisho wa siku ufanyeje? Labda niseme kwamba maisha yenu vijana wa sasa na sisi enzi zile kuna utofauti mkubwa sana. Vijana wa sasa nimewasoma kwamba wao wakiongea la kwao basi muda huo wapate jibu. Na ndio maana unakuja kuona kwamba ndoa nyingi za sasa hivi hazidumu. Tofauti na sisi kipindi kile. Kama unataka mwanamke hasa ufunge naye ndoa. Nakumbuka mimi babako alivyonihangaikia sana zaidi ya sana. Angekuwa mtu mwingine angekata tamaa na mwisho wa siku hata wewe nisingekuwa na wewe pamoja hapa leo. Lakini karibu. Karibu.
Hodi kwa ndani.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Habari za hapo?
Nzuri tu. Karibu.
Haya, ishakaribia. Asante sana. Vipi Chris, jambo?
Jambo mama, shikamoo.
Marahaba za siku mbili tatu.
Mungu anasaidia.
Asante. Naona mpo.
Tu.
Mama, uliongea na Maria?
Nimeongea naye mwanangu Chris, lakini
Lakini nini mama?
sijui nikwambie nini, kwa sababu nimeongea tena vya kutosha, lakini sijapata jibu lolote lile zaidi ya kuniambia subiri mama. Chris, Chris, Chris baba. Chris, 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 Chris mwanangu, amka baba.
Amka mwanangu Chris.
Chris tena baba Chris. Chris, fanya haraka.
Amka mwanangu.
Mambo dada.
Salama.
Natumai ulikuja kumuulizia pia leo hayupo.
Najua hayupo. Kilichonileta hapa ni wewe.
Eh?
Eh?
Mimi?
Ndio. Nataka kuongea nawe kidogo.
Sawa, tuongee.
Sogea huku tuongee pembeni mpaka wao nataka na dada asikie.
Hamna.
Eh? Dada yangu sio mtu amekutenga eh? Eh.
Najua uko kazini.
Haya. Sasa nilikuwa nataka nikuulize kitu kuhusu Ana. Kitu kubwa nataka kujua kwa sababu nimekuona ni rafiki yake wa karibu. Nataka kujua ana jamaa au hana? Mimi ni rafiki yake. Nadhani unanifahamu.
Unajua nini? Kweli Maria ni rafiki yangu, tena wa muda mrefu sana. Lakini hata siku moja sijawahi kumsikia akizungumzia habari za kuwa na rafiki wa kiume. Sijawahi kumsikia. Ndio maana nashangaa ulivyoniambia kwamba eti wewe ni rafiki yake, yani hongera kwanza, maana namjua rafiki yangu.
Asante. Kweli? Au kuna vitu unamfichia?
Hapana, hapana, hamna.
Unajua kuna msemo unasema Waarabu wa Pemba wanajuana kwa vilemba.
Hamna. Sio kwa Maria.
Kweli?
Maria wanamuita kisiki cha mpingo.
Okay. Okay. Unajua kuna vitu ambavyo nilikuwa sielewi elewi. Ndio maana nikaamua nije nikuulize wewe kwa sababu najua wewe ni rafiki yake wa karibu.
Nikuulize swali. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba yani wewe na Maria ni
Ni.
yani wapenzi tayari au bado?
Siwezi kusema tayari lakini yani majibu unayopata sio mabaya sana. Ni mazuri kabisa.
Kwa sababu unajua nini? Maria bado old fashion sana. Yaani ukimlinganisha Maria na mimi yani siko tofauti sana yani.
Okay.
Maria bado mshamba. Yaani kuna vitu vingi havijui.
Ah. Sababu yani ushamba huo unaongelea mimi ndio naoupenda sasa. Yaani nimempendea ushamba wake.
Ndo hayupo sasa.
Hayupo. Haya, asante. Nafurahi kwa kuniambia ukweli. Haya, kweli.
Shoga pole.
Vipi hali ya Chris inaendeleaje? Manake nimekaa nyumbani kwa kweli. Nilikuwa namfikiria sana tangu siku zile alipopoteza fahamu. Kwa kweli amenichanganya, nimekosa raha sana. Nimesema leo ngoja nimuone hali yake ikoje kwa sasa.
Kwa sasa hali yake sio mbaya kwa sababu hata majukumu yake yanaendelea vizuri.
Oh, sasa.
Na labda tu nikufahamishe kwamba Chris kuanguka kwa siku ile sio mara ya kwanza, ilikuwa mara ya pili.
Eh,
Kwa kweli inaninyima raha kuzingatia Chris ndo mtoto pekee nilokuwa naye. Yaani inaniathiri kwa kiasi kikubwa sana. Sasa sijui mwanangu atagomboka vipi. Na ukiangalia sio kama ana ugonjwa, lakini ni ugonjwa kwa sababu ni kitu ambacho kinamsababisha ashindwe hata kufanya kazi zake vizuri.
ni kweli nililiona hilo tatizo, lakini sasa hivi ondoa wasiwasi kabisa. Tangu nilivyokuta ile hali ya Chris iliniuma, na wakati huo nilikuwa nimeshaongea naye akawa hana majibu mazuri, lakini kwa sasa amenisikiliza na amenielewa vya kutosha sana. Na hata hivyo amesema mimi kwa sasa mama, niko pamoja na Chris. Nimemwambia kabisa, wewe ni mtu mzima na una akili timamu, hebu angalia kwanza mwenzako anavyokupenda. Eh? Wewe unamwacha njia panda kwa sababu gani? Au unatafuta viruka njia njiani waje wakupate, uanze kupata matatizo ujutie tena, kwa nini nilimwacha Chris? Na kweli amenielewa. Kasema yuko pamoja na Chris na atakuja, sio muda mrefu atakuja, ataongea naye mwenyewe, hamna tatizo lolote. Nimeshamaliza mama Chris, wala usiwe na wasiwasi.
Nafurahi kusikia hivyo kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza ni kwamba mtoto wangu.
Ndio
Unajua unapompenda mwenzako alafu tena usipate jibu lenye muafaka inasumbua.
sana.
Alafu Chris hana utundu huo.
Namfahamu mwanangu jinsi gani alivyo.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa alikuwa ananikosesha sana raha.
Kuwa na amani.
Nakupongeza kwa jitihada ambazo umezionyesha.
Kuwa na amani kabisa. Hata mimi ni mzazi na sio kwamba eti kwa sababu ni wewe ni mtoto wako tu mmoja, hata ungekuwa nao 10 apate matatizo kama haya, lazima roho itauma sana.
Lakini naona wenye 10 kama wana afadhali.
Ah, wapi? Mtoto ni mtoto bwana.
Zangu. Huyu shosti anavyosema yeye kila siku yeye ndo kama Bikira Maria yani. Yaani sijui anataka kwenda kusomea usista sijui ndo nini, inakuwaje tena leo mambo kama haya yanajitokeza shoga yangu?
Kwani hujui kama ana bwana?
Shoga yangu itajulia wapi na yeye anajifanya kila siku yeye ndo mstaarabu wa dunia. Nimeshangaa kumwona huyu kijana kaja hapa. Hivi ina maana kipindi chote kaka anakuja kumuulizia hapa kumbe anamtaka?
Ndio.
Jamani, lakini bahati zingine mbona si hatuzipati jamani? Yaani kwa mfano mimi bwana kama yule angenifuata mimi yani.
Upele unamkuta asiojua kumkuna shosti wewe.
Na kweli shoga yangu. Yaani ndio nakwambia, yani kipale kipele kimepata mkunaji ningempata mimi yule bwana.
Wewe
Kwanza unamwona alivyokuwa handsome. Kijana anavutia, eh? Yaani anaita.
alafu inaelekea kwa mambo safi.
Asiwe mambo safi tena, anapakigi usafiri wake pale nje. Simu anaitumia umeiona?
Sijaiona.
Hatari. Sasa mimi nashinda kumuelewa hivi Maria anataka nini lakini, eh? Hey, mimi yule bwana ningempata shoga yangu.
Unaonaje tukimshauri?
Huyo mwenzangu kaka atasaga mguu hapa mpaka kiatu kiishe. Atalijua Juni Julai mwaka huu. Yule anajifanya machino, mimi mwanaume unajua Bongo mambo hayo hamna bibi eh. Atakufa na njaa huyu, tutakuja kumsaidia barabarani, wewe subiri. Kaka mzuri vile. Sijui half caste shoga yangu. Au ndo
Naona yule kachanganya, hata sio Mtanzania.
unaonaje mimi nikimchenjia motion?
Shoga nakuaminia. Lakini yule si rafiki yetu.
Ushoga kwenye mambo ya hela na mambo mazuri kama haya mwenzangu hata hamna. Ndugu yangu mimi yule. Ha, bwana yule anaita namna ile. Pesa iko nje nje, unaambia ndugu yangu. Mbona yeye atuingize sisi tukakaa kwenye AC kule ndani kwenye viti kama kweli ndugu yetu? Mbona yeye anaenda kukaa ndani anakaa oh kompyuta sijui nani. Sisi kazi kupanga panga chocolate tu hapa na majuisi.
Tuvumilie shoga, labda utapata wa kwako.
Mwenzangu utaishia na kibabu. Maana mimi nataka mtu mwenye hela. Ushanielewa? Sasa hao wenye hela ni wababu.
Huwezi
Sio kitaka kijana mzuri kama huyu shoga yangu. Afu ana hela kiasi hicho mimi nimwachie apite moja kwa moja.
sasa shoga, kama hakupendi itakuwaje?
Ndio atanipenda utaona kwa mbwembwe zangu. Mwenyewe utakubali na shoga.
Aya, mimi nakuachia hiyo kazi na kuaminia.
Na ana bahati tangia siku ile ya kwanza mimi sikujua. Ningejua. Ala, saizi mbona anatangaza ndoa?
Lakini shoga nakuaminia, wewe unayaweza.
Chezea. Habari ndio hii.
Haya.
Mama Maria alikuja hapa. Umenielewa? Mama Maria alikuja. Jambo la kwanza amekuja kwa ajili ya kukuona kutokana na afya yako unavyoendelea. La pili kaja na taarifa nzuri zinazokuhusu wewe, kuhusu mahusiano yako wewe na Maria. Unanielewa lakini nikiongea? Mama Maria amekuja kwanza kwa kuangalia kuhusu afya yako, na lingine amesema kwamba amekaa na mtoto wake akawa anamuulizia kuhusu uhusiano wako kati yako wewe na Maria. Jibu la Maria akasema kwamba nampenda sana Chris, ila nilikuwa nafanya hayo kwa mawili. Jambo la kwanza nilikuwa nachunguza maisha yake jinsi gani alivyo, la pili kutokana na kazi ilivyokuwa inambana. Sijui umenielewa sijui. Kwa hiyo taarifa ninazokupa ni kwamba Maria hana wasiwasi na wewe na anakuhitaji na anakupenda, na maanisha hivyo.
Mama, naomba siku hizi usanii. Yaani unaniambia hivyo ili nikae. Eh?
Chris, ngoja nikwambie kitu, nishawahi kukutania hata siku moja. Ngoja kwanza nikuulize, nishawahi kukwambia hicho kitu?
Mama kweli?
Siwezi kukutania, kwa nini?
Kweli kabisa. Ah, mama. Apia. Hapa hapa nisikie.
Lakini sio vizuri kutaja jina la Mungu bure, lakini ngoja niseme Mungu vile. Kweli Mama Maria kuja kuniambia hicho kitu.
Kweli mama? Aha.
Aya, niambie mwanangu, unakula chakula gani?
Acha tu sasa hivi mimi niende huko kwa kina Maria.
Simaanishi hivyo. Nahitaji kwanza ule alafu mambo mengine yatafuata.
Au mama unanidanganya?
No, kweli.
Ah. Nitakula chochote.
Kwa hiyo nikuandalie chochote chakula mwanangu.
Chochote nitakula.
Nashukuru sijali. Nakuandalia.
Bila shaka mpenzi wa movie za Bongo utakuwa umejifunza mengi kutokana na hii sinema ya Love from Heaven. Sinema hii imekufumbua macho na umeona kabisa kwamba katika mapenzi tunamhitaji Mungu sana, na ndio maana unamwona Maria na Chris wamecheza husika ambao wamekufunza mengi katika mapenzi. Hivyo basi jiangalie na wewe pia na uangalie unamhusisha vipi Mungu katika maisha yako. Mpaka next time, ni mimi Ana Maria kutoka AM's Production. Kwa maoni yako utaipata namba yangu mwisho.